JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Right, bana, karibu tena kwenye kipindi changu cha siku leo. Uko nami Kudra Beard, kamera yupo Kevin, ukimwita Saweta hujakosea, ni JPS TV. Online kwa pamoja tukupashe. Na siku ya leo ni siku ambapo imefana, tupo na bimdada au tupo na wadada watatu kama mnavyoona hapo. Leo tumetembelea maeneo hapa, tumewakuta hapo location wanaigiza movie. Ya, tukaona isiwe kesi, ngoja kwanza tuwasogeze hapa. Tubonge kwanza mawili matatu hapa, watuambie kwanza ni kitu gani ambacho kinajiri kwa upande wao. Kwanza walianza vipi kwenye tasnia ya movie, na kama mnavyoona ni madada wamependeza, wametokelezea. Enjoy na kipindi changu kwa siku ya leo. Nakwaje?
Vizuri.
Uko poa?
Nipo poa.
Ishe vipi?
Safi.
Mbona kama umepoa?
Kawaida yangu kwa majina naitwa Angel.
Unaitwa nani wewe? Unaitwa Angel. Unyama sana. Inakuwaje dada?
Fresh.
Uko poa?
Yeah.
Unyama sana. Naona jua hapo iko fecha njano. Uhakika sana, au sio?
Ah.
Tuseme wewe tu wagu unapendelea sana kuvaa makofia nini vibegi sana.
Yeah, napenda.
Unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Unaitwa Mary.
Yeah.
Mary kama nani vile? Mary ni inakuja tu Mary au kuna lingine hapo?
Ni kama tu Mary basi.
Mary, Mary tu.
Yeah.
Unyama sana. Inakuwaje dada?
Safi.
Uko poa?
Uko poa kabisa.
Umewaka dada.
Kawaida yangu.
Niambie siri ya kupendeza.
Mungu wangu. Sijui kweli.
Mashabiki zetu wangetaka kujua kwanza ni kitu gani ambacho kinaendelea hapo, licha kuwa nimeshabonga sana. Mngetuambia kwanza kwa kifupi kitu ambacho kinaendelea hapa.
Jamani, hapa tupo location. Kuna movie ambayo tunaishoot hapa inaitwa Ahadi.
Ahadi. Au sio? Nyama sana. Hivi mtu akitaka kujua kwamba hii ni movie ya ngapi kushiriki, unaweza ukamwambia ni ya ngapi kwako wewe?
Ni kama movie ya nne hivi.
Ni kama movie ya nne. Na kwenye movie yetu ya Ahadi upo kama nani? Umeshiriki kwenye movie yetu kama nani? Umecheza kama nani?
Nipo mchumba wa mtu.
Wewe ni mchumba wa mtu. Basi wago napenda sana hizo kodi.
Sifagilii sana.
Ile sana, lakini tuseme kwenye maisha ya kuigiza tu unapenda sana, au sio? Na unaifanyia kazi, au sio?
Ndio hivyo.
Tungetaka kujua na wewe upo kwenye movie yetu Ahadi au upo kama nani?
Yeah. Mimi niko kama mtoto wa mtu tu.
Kabisa, mtoto wa mtu.
Yeah.
Kitu gani ambacho unajivunia kuwepo katika movie yetu hii hapa?
Najivunia ni kwa sababu ni vitu ambavyo navipenda. Yeah, hicho ndio kitu ambacho kinanifurahisha zaidi.
Au sio? Maandalizi yalikuweje kwanza, maandalizi ya kuandaa movie yetu mpaka siku ya leo mpo location, ilikuweje kile kipindi bado mnaandaa na mpaka leo?
Kiukweli mimi sikuwa ambao wanaandaa sikuhusika wala sikuwepo, kwa hiyo sikujua vinaendeleaje.
Kwa hiyo ulipewa taarifa tu siku ya kwenda ya kuja hapa location au sio?
Ndio.
Na vipi kuhusiana labda pengine nafasi ambapo utakwenda kucheza, ambapo utakwenda kuigiza, itakuweje? Kushapewa na gisi gani ama gisi gani ambavyo utakavyoigiza hapo ndani?
Najiamini kwa sababu najua naweza.
Una kipaji chako cha kuigiza au sio?
Yeah. Kabisa.
Nitajie moja wapo movie tatu ambazo unazijua wewe unazipenda sana kuziangalia.
Baba Kalobo kabisa.
Baba Kalobo,
Kuna Kitana, kuna
Kitana. Tusieni mbali sana. Kwa hapa kwetu basi.
kazi za kwetu
Za hapa kwetu kambini Nyarugusu, hapa kwetu Checheni.
kuna Kafara.
Kafara.
Yeah.
Ni mwigizaji yupi mkubwa kwa hapa kwetu unamkubali sana na unapenda anavyofanya kazi zake?
Kiukweli mimi sipendi sana kufuatilia movie za hapa.
Au kwako dada?
Hata na mimi simjui kweli.
Eti na wewe?
Hata mimi pia sijafanikiwa kumjua.
Haujui mwigizaji mkubwa hapa kwetu ambapo labda pengine wago unapendelea tu kuona movie zake, wago unapenda jinsi gani anavyofanya kazi zake?
Hapana.
Au sio? Kwako wewe tungetaka kujua upo kama nani kwenye movie yetu ya Ahadi?
Kwenye movie yetu ya Ahadi kusema kweli mimi sijafanikiwa kupata nafasi ya kushoot hiyo movie.
Ya kuigiza hapa ndani, hujapata nafasi. Labda pengine ulitaka kuipata nafasi lakini haujaipata mpaka leo
Sijapata kwa sababu sijashiriki sana kwenye mazoezi.
kwenye mazoezi, au sio? Ni vitu gani wago unazingatia sana unapoandaa movie yako na unapoandaa kwenda location? Hakuna ama kwako wewe pia?
Mimi vitu ambavyo nazingatia na kuwa nasema kwamba niwe serious na kazi yangu na niwe makini zaidi.
Au sio? Ni vitu gani ambavyo ukikutana navyo location hivi vinakufanya unakuwa out of mood, unajikuta kwamba hutaki hata kuigiza?
Yeah. Mimi nachukia kwamba ukute tumeenda kushuti, halafu watu yaani wapo kama hawako serious. Hicho kitu waga sana kinanichukiza. Mimi vitu ambavyo navyovipenda, napenda tukifika tuanze kazi yetu tumalize mapema.
Au sio? Ni sini zipi waga upendi sana kuziigiza na haitotokeaga wewe kuzicheza?
Yeah. Sini za kitandani nazichukia sana.
Kwa nini unazichukia sana?
Sijui tu najikuta hivyo.
Labda pengine haijawahi kutokea siku kwamba kusema director anataka uigize katika hizo style ambazo umezisema hapo na ukakataa.
Ni zisha kutokea lakini nakataa.
Sio. Kwa zile moment za kukisiana nini kulala kitandani wa gospel.
Yeah. Yeah.
Tuseme kwamba familia wamepiga mkasi ama vipi?
Ni kweli sipendi, maana nahofia hata nyumbani kwetu wakiona wanaweza hata wakanikataza nisirudie tena kuigiza.
Sio. Kwenye uigizaji watu waga wanavaa nguo za aina nyingi sana. Ni nguo aina ipi wewe unaweza ukavaa ama ni ipi wewe unaweza ukavaa ukiwepo location?
Si wengi wanapenda kuvaa kama unakuta umevaa tight, yani vitu kama hivyo mimi siwezi kuvaa. Nguo fupi, unakuta yani mapaja yako nje, lakini mimi hapana, sifagile.
Kabisa. Ni vipi ambapo shagacheza ukaona kwamba imebeba uhalisia wa maisha kabisa, maisha yako?
Mimi sijawahi kuicheza.
Haujawahi kuicheza? Au sio dadangu? Wewe kwako haijatokeaga kusema kwamba unaigiza movie lakini unaona mbona story inaendana na maisha yangu vile?
Ipo.
Ipo kama movie ipi vile?
Kama mama wa kambo hivyo.
Mama wa kambo. Tuseme kwamba umelelewa na mama wa kambo ama?
Hapana, sijalelewa naye ila mimi nilivyoviona.
Pale ndani kwenye ile movie. Kuna kidogo ulikuwa unaona kidogo hapo inaendana na maisha yangu. I say ulipambana vipi kwanza mpaka ukamaliza kuigiza hiyo movie licha ya unaona kwamba ulivyokuwa unaigiza pale ni kama ulikuwa unaigiza maisha yako vile, hiki kitu nishawahi kukiishi.
Mume wangu akinipiga, akininyanyasa.
Sio tuseme kwamba kuna namna fulani, tuseme unataka kusema kwamba ushagawahi kuishi kwenye ndoa?
Ndiyo.
Ndoa yako ilikuwa ya mitikasi mingi sana.
Ndio hivyo.
Kukutana na vipigo vya mume wako nini? Sio neno moja kwa wanandoa.
Wawe wavumilivu sana.
Wavumilivu sana. Ase ujaba sana, nimebonga na madada zangu wa watatu hapo, nahisi kwamba tutakuwa umeenjoy kwa kipindi changu ambacho nimekipiga hapo. Ni Seni Kudram, ikiwa ni JPS TV online, kwa pamoja tukupasha. Hakikisha umegusa kifo cheusi ambacho kimeandikwa neno subscribe, tukumetisha zaidi kwa hakika kuzipata update zetu kwa haraka zaidi papo hapo. Kwa siku ya leo, chao.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.